Sasa niingie kwenye lile neno lililotakiwa kusema. Wafanyakazi oye! Ndugu zangu, mimi ni mama na mama ni mlezi, lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema masikini hapendi mwana. Maana yake hata kama unataka mwanao apendeze, lakini kama uko maskini utaonekana humpendi mwanao, kumbe huna uwezo wa kumfanya apendeze. Kama nilivyosema awali, dai hili ni la msingi na la kweli. Mishahara haijaongezwa kwa muda mrefu. Nataka nitamke wazi kuwa mimi binafsi natamani sana kuona kuwa mwaka huu mishahara ya watumishi ingeongezwa, ila kutokana na sababu mbalimbali nimeshindwa kutimiza matamanio yenu kwa mwaka huu. Kama mnavyofahamu, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona, kasi ya ukuaji wa uchumi duniani imeshuka. Kwetu Tanzania, kasi ya ukuaji wa uchumi imepungua kutoka wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 4.7 mwaka huu. Hii ina maana kuwa uwezo wetu kiuchumi umepungua. Napenda kutumia fursa hii kurudia maelezo ya serikali kwa waajiri kuhusu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kuhitimisha ajira za watumishi walioajiriwa kwa elimu ya darasa la 7 na wale walioghushi vyeti. Aidha, najua kwamba wapo waajiriwa wa darasa la 7 waliostaafishwa na kulipa mafao yao kisheria, na vile vile wapo ambao hawajalipwa kutokana na madai au kisingizio kwamba serikali bado haikutoa mwongozo mahsusi wa kulipa mafao hayo. Lakini najua pia kwamba wapo ambao hawajalipwa kutokana na kutokuwepo kwa kumbukumbu za ajira zao. Sasa hapa niwaagize waajiri wote waliokuwa na wafanyakazi wa aina hii wafanye inavyowezekana, kila mwenye haki aweze kupatiwa haki yake. Natambua kwamba wafanyakazi hawa walikuwa wanakatwa mikato inayokwenda kwenye mifuko ya jamii. Ile ni haki yao, walitoa jasho lao wakakatwa wakapeleka kule. Kwa hiyo niombe sana waajiri wale wasio kumbukumbu za wafanyakazi wale waziweke kumbukumbu vizuri, na wale ambao hawajalipwa kwa kisingizio kwamba serikali haikutoa mwongozo, mwongozo sasa ni huu, kila mwenye haki yake alipwe haki yake. Tumeamua kubakia na asilimia 15 unayokatwa kwenye mshahara wako, na serikali imeamua kufuta asilimia 6 tulizokuwa tukitoza zaidi. Nitumie fursa hii lakini sisitize kwamba deni hili wale waliokopa waendelee kulipa. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kuiagiza bodi ya mikopo kama nilivyosema waondoe hiyo asilimia 6, lakini nipongeze sana bodi ya mikopo, wanafanya kazi nzuri ya kukusanya, na kwamba kasi ya ukusanyaji wa madeni imeongezeka kutoka shilingi bilioni 28 mwaka 2015 na 16 hadi shilingi bilioni 192 mwaka 2019 2020. Hii imewezesha kuongeza bajeti ya mikopo kutoka shilingi bilioni 373 mwaka 14-15 ambayo iliwanufaisha wanafunzi 98,300 hadi kufikia shilingi bilioni 464 mwaka 2020-21 na kuwanufaisha wanafunzi 149,389.
Hivyo basi, nawasihi wanufaika wa mikopo kama nilivyosema kuendelea kulipa. Lakini vile vile serikali italiangalia swala la asilimia 6. Nilikuja nikisema nitaliangalia, lakini baada ya manung'uniko makubwa nimeamua kulifuta hapa hapa.